Tumemtoa mtu ambaye amemtoa Zamalek. Ushanielewa? Simba ni kubwa kuliko timu nyingine sasa hivi Afrika ninavyokuambia. Ushanielewa? Watu wanachukulia poa kwa sababu tunaiona kila siku, lakini nakwambia ukweli, hapa sio finali, tushaingia finali tayari. Huyo Berkane tunamuua nyumbani kwake. Kama sio draw, basi tunashinda goli moja, tunakuja kumaliza nyumbani kwa Mkapa. Na anachoahidi mashabiki wa Simba waje kwa wingi siku hiyo. Yaani sasa hivi tunaanzia hapa Arusha Kaskazini kwa sababu hii kaskazini mashabiki wengi wa Simba wamejaa wengi kuliko mashabiki wa Yanga. Na hatutaki mashabiki wa Yanga kuja kwenye mechi zetu, hatutaki. Sisi tunamaliza shughuli yetu jinsi tulivyopanga sisi kama sisi. Hatutaki mashabiki wa Yanga kuja mechi zetu kwa sababu sasa hivi asilimia kubwa wanaoangalia sasa hivi mashabiki wa kaskazini wanaangalia wana moyo wa dhati kwenda kushabikia Simba yao. Na hatutaki yote shabiki wa Yanga anakuja bana, sijui nataka kwenye mechi yenu. Hatutaki shughuli ya kwetu jamani, tunataka shughuli ya mtu yani kuja kutuingia kwenye shughuli yetu. Hii shughuli ni ya kwetu, tumepambana tunavyoweza mpaka kufika finali. Hatutaki mtu yoyote kuja kwa sababu shabiki wa Utopolo, shabiki wa timu gani, hatuhitaji. Kwa hiyo ninachokuambia mwandishi wa habari, siku hiyo tarehe 25 gari ishaandaliwa, gari karibia takriban gari 10 kuelekea Dar es Salaam. Kwa hiyo nachowaambia mashabiki wa kaskazini, Manyara, Arusha, Tanga, Moshi waje kwa wingi siku hiyo. Gari zipo, nadhani process imeanza leo. Process imeanza leo, tumeanza kutoa mkeka wa watu kuelekea Dar es Salaam. Mkeka umeanza leo. Kwa hiyo mtu anataka kwenda Dar es Salaam, nauli yake shilingi 45,000. Unakosaje shabiki huko Arusha hapo ushinde kwenda Dar es Salaam na magari ya kutosha ndugu yangu, unakosaje mechi kama hiyo? Kwa hiyo Berkane tunamkaanga siku hiyo, hata wataamini siku hiyo ndugu yangu.
Wakati Yanga anaenda fainali kombe la shirikisho, aliwahi kuzungumza msemaji wa Simba kwamba ni kombe la luza. Nyinyi mnasherehekea kupata kombe la luza?
Sasa msemaji wetu alimwambia kombe la Ruza.
La luza.
Sasa kama ni la Ruza, sisi la Ruza, tunataka tulichukue moja kwa moja. Wale walipata mabati yale, si mabati ya nini si yale. Yana mabati si yale kama macheni sijui manini yale mairizi si kitu gani. Sasa hataki hizo irizi. Tunataka kombe kabisa. Yaani ile kombe tunalichukua siku kwa Mkapa, liko pale kwa Mkapa. Berkane anakaangwa sio chuma hizi. Chuma tatu. Alafu tunachukua ile kombe tunampelekea Mama Samia pale juu, tumwambia mama, tayari kombe lako hili hapa. Watu wataamini siku hiyo.